Ungempigia simu mshukuru bwana. Bana, dada anamshukuru mpenzi wake kwa zawadi hii kubwa aliyopewa. Mimi naitwa King Ivan 17, nimemaliza tukio naondoka nyumbani kwetu. Bana, brother ameshindwa kumaliza mazungumzo na mimi, lakini namshukuru amenitumia namba ya yule mdada ambaye alimpa taarifa ile siku ya tukio, na mimi moja kwa moja nampigia mdada. Lengo ni kusikia tu ilikuwaje, yani alipata moyo gani mpaka akaamua mshtue jamaa kwamba kuna moja mbili tatu huku nyumbani kwako. Nampigia yule mwanadada ambaye amenipatia namba yake. Sasa kama amenipa namba ya uongo, hii hapa. Kwenye line ya simu ndo mdada ambaye alitoa taarifa zote. Halo, habari?
Halo, salama kwema?
Kwema, mzima?
Mzima, naongea na nani?
Samahani, mimi naitwa Ivan.
Ivan yupi?
Mimi ni content creator mtandaoni ambaye juzi nilikuja mitaa yenu ya mawasiliano pale kuleta gari.
Sikute mna rekodi huko. Kwema lakini.
Hata turekodi, kwema kabisa. Ni kwa nia njema tu.
Na naogopa mambo ya kurekodi rekodi au mwisho wa siku ajikuta mtandaoni.
Hamna hata sikurekodi hapa. Ni kwa nia njema.
Niambie.
Kwa bana, niliongea na Donta, sijui unamjua Donta?
Niambie nakusikia. Mwanangu huyo tumesoma wote.
Aha. Sasa katika ile tukio la juzi pale Donta wakati nafanya tukio alikuja pale na akadai yule ni mke wake.
Mm.
Je, ni kweli?
Mm. Ni kweli jamaa kamtolea mahali kabisa.
Kwa hiyo mnamfahamu pale vizuri.
Tunamfahamu pale mtaani watu wote wanamjua kwamba ndo yeye ndo mwanaume wake amemiliki, ndo kamtolea hadi mahali kwa bado harusi tu.
Kitu kingine ameniambia kwamba ile siku ya tukio
Mm.
wewe ndo ulimpigia simu ya kumpa taarifa kwamba kuna watu pale.
Nilimpigia si nilipoona vile mambo ya magari tena gari zenyewe tena range. Nikasema ngoja nimshtue mwanangu kwanza ndo kanunua gari aje huku nyumbani aone kwanza ma surprise gari limefungwa fungwa.
Wewe uliamini amenunua yeye?
Mimi sikuwa na uhakika kwanza 100% kwa ninavyomjua.
Aha, kwa maana baada ya kumpigia.
Ndo nikampigia yani akawa naye kama ameshtuka hivi. Umeona, mimi ndo nikamwambia tu njoo nyumbani uone mwenyewe hivyo. Mimi nikaondoka zangu nilipompigia.
Sasa uone kama hapo umemharibia yule mpenzi wake Kendi.
Sasa nimemharibia nini wakati leo ndo mpenzi wake?
Kwa hiyo wewe ulipita wakati gani na ulituona si wakati gani pale?
Mida fulani hivi ilikuwa sio jioni jioni, sio mimi kama yani ile saa 11 ile mida jioni jioni hivi.
Ni ulikuwa unafika pale au unapita tu?
Mimi nilikuwa napita tu ndo nikaona.
Kwa hiyo hapo hapo ndo kampigia.
Nikasogea kwa mbele kidogo maana siwezi kuongelea pale karibu. Mwisho huyo mdada huyo mke wake akaniona mimi kama mimi ndo nimempigia simu mume wake. Nikaenda kwa mbele nikamdokezea, mwanangu vipi huku umevuta range nyumbani hapa? Akashtuka, range tena? Nikaona mambo yashakuwa mengi hapa.
Akashtuka sana au kawaida?
Alishtuka.
Sasa kama ungewaacha labda achukue range baada hapo wajenge watengeneze maisha yao, kwa sababu tunasema watu ambao wametoleana tayari nani.
Mimi sikufanya kwa ubaya, mimi nilifanya tu kama kushtuka, yani nimuulize nihakikishe ni kweli ni yeye ndo kalinunua hivyo. Kwa hiyo mimi ndo nilimpigia tu simu kuhakikisha yani.
Wewe yeye mpenzi wake yule Kendi una urafiki naye kabisa? Maana inasemekana pia ni shoga yako.
Na yaani si pale jirani yetu tu, yani urafiki wetu ni wa kawaida, sio sana, ila tu ndo pale jirani.
Kwa hiyo urafiki upo kati ya wewe na yeye yule na yule mpenzi wake.
Yule kwa sababu nimesoma naye. Kwa namjua vizuri tu.
Da, kwa kweli dada yangu umesababisha matatizo makubwa sana.
Matatizo yapi tena?
Yaani manake unajua nini?
Mm.
Baada ya wewe kumpigia jamaa ndo alikuja pale mambo yakaharibika, dada watu lile gari akakosa,
Ah ah.
yule mzee wake akasema gari lirudishwe lipelekwe Masaki nyumbani kwake.
Ah ah.
Umeona? Lakini mbali na hivyo
Mhm.
dada umefanya sasa hivi ameachika na hao wote ambao nakutajia, yaani Donta hapo vizuri na yule mzee pia hapo vizuri.
Wote wakosa wote.
Amewakosa. Sasa unajisikiaje kwa hiyo?
Mimi si mimi kosa langu sasa lipi? Mimi nilikuwa najua yule mwanamke ana mwanaume.
Na yule ndo aliyemtolea mahari. Kwa hiyo mimi sikujua hata kama ana mwanaume mwingine huko ambaye anaweza akamletea gari hiyo, mimi sikutegemea, kwa sababu mwanaume akishakutolea mahari inabidi tutulie na huyo huyo mmoja. Sasa inakuwaje amekuwa anamiliki wanaume wote wawili?
Wewe umeolewa?
Mimi sijaolewa ila na mchumba.
Una wachumba wangapi?
Si mmoja tu, wengi wa nini?
Ah, basi mtaje jina lake, anaitwa nani?
Wewe unaumwa nini? Sasa nimtaje vya nini sasa na wewe mambo ya kutajana tajana ndo haya siyataki.
Sasa si unajiamini yuko mmoja kwa sababu umesema ule mwenzako naamini alikuwa na mmoja. Kama na wewe unaye mmoja mtaje.
Mimi ninaye mmoja, wewe sitaki kuzazi nikamtaje.
Uweze kumtaja. Alo, kwa kweli umefanya wema lakini wema wako umeleta matatizo.
Pole yake. Mimi sikufanya kwa niaba. Mimi nilifanya tu kama kuuliza tu nihakikishe na umbea wangu basi.
Ah, basi mimi nakushukuru sana dada yangu. Lengo lilikuwa ni kukuuliza hivyo hivyo kwa sababu mpaka sasa hivi haya mambo bana yashakuwa tatizo. Maana
Nyinyi kwa sababu ndio mliopeleka hilo gari ndio msuluhishi sasa dada wa watu. Yule pale ni ameshatolewa mahari na yule mwanaume. Na yule yani nyinyi.
Yeye mbona hakusema na alimkataa pale kwamba hamjui? Hadi watu wengine baada ya siku post wakasema labda yule jamaa ametumwa tu kuja kuharibu.
Yule pale mwanaume wake, unajua hadi nyumbani kwao anajulikana kabisa nini? Unajua mtu kishamtolea mahari anajulikana nyumbani kwao. Sasa inakuja tena alimkataa. Kisa kaona renji.
Alimkataa pale kwamba hamjui, alimkataa yule jamaa. Sisi pale tukupeleka lenji tu, tulipeleka na simu.
Mbele ya renji.
Hiyo simu jamaa aliivunja. Ni iPhone 16 Pro Max aliivunja, imepasuka pasuka mbele na nyuma. Baada ya hapo akaenda kule kwenye lile gari pale mbele ya usukani kuna kidudu napo amekivunja, akatoa toa manini. Kwa hiyo watu wengi walisema labda tuchunguze hili jambo, inawezekana yule jamaa ni mtu tu ambaye ametumwa, hana uhusiano wote na yule binti.
Hajatumwa, yule pale anajulikana hadi kwao, yule dada na dhambi huyo. Makubwa.
Lakini yote yamesababishwa na wewe.
Mimi kosa langu mimi lipi? Wewe unavyoona hapa, hebu tuache tu kusema labda ulishoot content. Wewe unavyoona mimi kosa langu hapo ilikuwa mimi sina umbea na mtu anajulikana mtaani, si ndio yule yule? Au kisa wakai wote amempangia pale anaishi zake huko.
Aishi kubwa ilikuwa ni wewe kumpigia.
Mimi si nilikuwa nataka nihakikishe nijue mwanangu kajichanga changa mpaka kamnunulia mke wake range.
Wewe ulijua tu kabisa kwamba yule jamaa hana uwezo na ulijua tu kuna mtu mwingine na lengo lako lilikuwa tu kuharibu.
Si ndio maana mimi sikutaka kuharibu, mimi nilikuwa nahakikisha
Da.
mambo kwa ushahidi.
Haya bwana, ndio hivyo bwana, mambo yamevurugika kila kona kumeharibika.
Pole yake mwaya.
Basi poa bwana, mimi nakushukuru sana.
Haya, na sawa.
Ila nilikuwa nataka hili jambo bwana na jamii ijue.
Jamii ijue kufanyaje tena?
Ili ijue kwamba yule jamaa kweli ni mpenzi wake au alitumwa kama watu wanavyosema, inawezekana ametumwa.
Ni mpenzi wake, yani yule ni mwanaume wake. Yani tuseme ni mtu akishakutolea mahari, si mume wako tayari, ndoa ile si kama urembo tu. Yani ni mume wake kabisa. Kamtolea mahari kila kitu. Ilikuwa bado sherehe tu, watu wale basi.
Basi.
Ila kila kitu kwa kishaisha.
Basi poa, asante sana dada yangu, nakushukuru sana. Jioni njema.
Haya, nawe pia.
Haya. Mtazamaji, huyo ni dada ambaye yeye ndo alitoa taarifa kwa yule jamaa ambaye alikuja pale na pikipiki akiwa anatokea Kijichi kwamba bwana, njoo huku nyumbani kwako ulikompangia mpenzi wako, kuna watu wanampa surprise. Je, hii surprise umetoa wewe? Ndipo jamaa akafunga safari kutokea Kijichi na kuja pale mawasiliano kuja kushuhudia mpenzi wake akiwa anapewa zawadi na mavurugu yote ambayo yalitokea na vitu kama hivyo. Mimi naitwa Ivan 17, the king of challenges contents.